Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tumeomba tuanze Surat Al Waqiah katika juzu ya 27 baada ya Surati Rahman, baada ya kumaliza Surati Al-Kahf. Kwa hivyo tunaanza sura mpya hii, nayo ni Surati Al Waqiah. Na kabla tujaanza katika sura ambazo zenye kusomwa sana, na sura hii ina mambo muhimu mengi sana. Sura yote inaelezea habari ya al-ba'th, al-qiyama, wal-jazaa, wal-hisab, mambo ya kufufuliwa siku ya Kiyama, malipo, hisabu, na aina ya watu namna gani waliogawika siku hiyo katika watu wa peponi na stages mbalimbali za peponi, stage mbili za peponi na watu wa motoni. Na kwamba sura hii ukitizama alaka iliyokuwepo baina Ar-Rahman iliyopita na sura hii Al-Waqi'a, kwamba ndani zote zinazungumzia kuhusu Qur'an. Ar-Rahman allama al-Qur'an, na huku tunakuja tunaposoma katika aya katikati ya Al-Waqi'a, fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamun 'azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Umuhimu wa Qur'ani. Sura hii ina fadhila nyingi na hadithi nyingi ambazo maulama wa hadith wamezidhoofisha takriban zote. Iliyopata kidogo mbele katika hadithi hizi zilizodhoofishwa, labda hadithi ya Ibn Mas'ud aliyosema kwamba mwenye kusoma Surat Al Waqi'a, man qara Surat Al Waqi'a lam yuktab min al-ghafilin, au hadithi nyingine man qaraa Surat Al Waqi'a fi kulli layla lam tusibhu faqa abadan, mwenye kusoma kila usiku hatopambana na ufakiri kabisa. Lakini hadithi nyinginezo zibakia na akwali za maulama wengi, najaribu kupitia pitia wangapi, wanne watano. Hata hizi munjiat, sura munjiat saba, kumbe wanasema kwamba ni hadithi zake dhaifu sana, bali waliotaja hawana hadithi iliyokuwa sahihi kabisa iliyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu ana hadid kwamba fadhila ya sura hii maana yake hichi, sura hii na kwa hii ni jambo ambalo kutaja jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema katika kutaja fadhila za sura mbalimbali. Ziko sura zilizopokewa kwa hadithi sahihi kabisa ambayo labda siku moja tutaacha darsa special kwa ajili ya nini zile sura zilizotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhila zake vipi, lakini zilizokuwa wazi na hadithi zake sahihi, hasa sura al-Fatiha kwamba a'zam sura fi al-Quran, sura al-Baqara na Al-Imran, Az-Zahrawain, sura za al-Mu'awwidhat, qul a'udhu bi qul Allah, qul a'udhu bi falaq, qul a'udhu bi nas, na sura al-Kafirun, na halafu Tabarak yenye aya 30 zinamtetea mtu. Hizi sura hizi zina uhakika, hadithi zake zote sahihi, na hata al-Kahfi zimetoka katika udhaifu hadithi zake. Leo tutazungumza siku nyingine inshallah, lakini leo tunakwenda zetu katika masala kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema katika hadithi moja, alikuwa anamuuliza Abu Bakar Siddiq, mbona naona umekuwa shebe, umekuwa mtu mzima sana, umezeeka ya Rasulullah? Akajibu, shaybatni Hud wa akhawatuha, zilizozeesha ni Hud na akhawatuha, yani surat Hud, surat Hud na akhawatuha na dada zake surat Hud. Na hasa wakachunguza watu kitu gani kilichomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha hata akasema kimemzeesha sura hii kwa kauli katika aya ya 88 ile, fastaqim kama umirt wa man taba ma'ak, fastaqim Kama umirt wa man taba ma'ak. Na sura nyingine ambazo akhawat Hud, Surati Al-Mursalat na Surati Al-Waqi'a inaingia katika listi hapo, na Amma na The Shamsu Kuwirat. Hizi sura ambazo zilizotajwa katika ni Shaybatni Hud wa Khatma, zilizozeesha mambo yaliyokuwemo katika sura hizi. Naam. Pia kuna kauli nimsikia Dr. Umar Abdul Kafi anaelezea kuhusu sura hii alivyoambiwa watoto wako wa kike na watoto saba, sikwambia watoto wa kiume 10 na ngapi. Umar bin Abdul Aziz naye anakufa, na ni khalifa katika khalifa min al-khulafa rashidin watano, anaambiwa unaachia nini watoto wako wa kike? Akasema la akhsha alaihinna alfaqr, siogopei mimi ufakiri kabisa. Waqad alimtumuhunna surati alwaqi'a. Kauli imemsikia Dr. Umar Abdul Kafi akisema kwa maneno haya, akasema Umar ibn Abdul Aziz na yeye mtu aliyeishi tokea mwaka 61 Hijri mpaka nafikiri mwaka 100 na 101, 102 nane. Kwa hivyo akasema la akhsha alayhinna alfaqr, siogopei ufakiri. Waqad allamtumuhunna surati alwaqi'a, na nimewafundisha surati alwaqi'a. In kunna salihat fa inna Allaha kana lilawabina ghafura, ikiwa wanawake saliha wema, basi wale wenye kurudi kwa Mola wao Mwenyezi Mungu anawaghufiria dhambi zao. Wa in kunna ghaira dhalik, na ikiwa wanawake hao watoto wangu ghair salihat, la utiyahunna ma yataqawwaina bihi ala ma'siyati llah, siwapi kitu kikawasaidia na kuwa na nguvu katika kufanya maasi, kumasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tukiwacha masala kwamba ziko sura nzuri zimetajwa na fadhila zake na sura nyingine hazikutajwa, wallahi alquran kulluhu khair. Kweli kuna ndio kama khususiyat baadhi ayat, baadhi ya sura kweli, lakini kwa ujumla Quran yote, Quran kulluhu shifa, Quran kulluhu hidayah, uongofu, Quran kullu najat liman tamassaka bihi, ni wokozi unamwokoa kwa yule mwenye kushikilia na kuikamata Qurani. Qurani yote almunjiyat, yenye kukuepusha na moto na adhabu. Na tukitizama sura hii ya Surat Al-Waqi'a, tutaianza sasa hivi inshallah. Ni sura nzito sana, mna mambo mengi ya kutisha ndani. Na tukianza bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, idha waqa'atil waqi'ah laysa liwaqa'atiha kadhibah khafidhatur rafi'ah. Idha waqa'atil waqi'ah, alwaqi'ah kama anasema Sheikh Sharawi, waqi'a tadulu ala anna shay'an saqata min al-a'la suqutan laziman la yastati'u ahadun an yaf'alu shay, kwamba kule kuanguka kitu, wuqu' kuanguka, wuqu' bimaana huduth, kutokezea, ku happen, something to happen. Na idha waqa'a, ikiwa mwanguko mkubwa wa zalzala. Na ukitazama zile sura ambazo nyingi zimeanza kwa vitisho vya yaum alqiyama, kama alwaqia, idha waqa'at alwaqia, inasema idha zulzilat alardu, au mtetemeko mkubwa, au idha alqari'a, migongo mkubwa, mgongo. Migongo hii inapogonga kwa dabarugumu na mtikisiko na mvunjiko wa kila kitu, majabali na kila kitu kuvunjika vunjika na mtetemeko wake, yote haya yanatokezea na maneno haya yanachukua maana. At-tammatu al-kubra, fa idha jaat at-tammatu al-kubra, balaa kubwa na ni balaa Ingawaje maneno kadha yametumika, lakini kila moja lina maana katika tukio hili kubwa la siku ya Kiyama. Inna zalzalata saati shay'un adhim fa idha jaat as-sakha, ukelele mkubwa, siku ambayo yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi ila akhir aya. Kwa hivyo ukitazama utaona kwamba hata hii kauli idha waqa'atil waqi'a, itapotokezea hilo tukio alwaqia, hilo tukio lenyewe lililosubiriwa ambalo Makureshi walikuwa wanampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila period of time ilipokuja na watu wako katika kupinga, na hizi aya zinawatishia na kuambia na kuwaonya kwamba idha waqa'at alwaqia, idha waqa'at alwaqia, idha waqa'at alwaqia, ewe Muhammad wakumbushe litakapotokezea tukio hilo la Kiyama, laisa liwaqa'atiha kadhiba. Naam, idha waqa'at alwaqi'a, litakapotokea tukio hilo kubwa la Kiyama, laisa liwaqa'atiha kadhiba. Na hii maanake laisa liwaqa'atiha kadhiba, laisa liwaqa'atiha, katika kutokea kwake, laisa kadhiba, huko kutokea kwake si kitu cha uongo abadan. Kutokea kwake hakuna uongo, ni ukweli, na Mwenyezi Mungu ameshaahidi kwamba litatokezea. Na idha waqa'at, kama alivyosema kwamba Makureshi kila kiambiwa kwamba litatokezea jambo hili, kanu yukadhibunaha, walikuwa wakikadhibisha. Na aya nyingi kama hiyo katika jumla za sura Hud wa akhawata amma yatasaalun anin nabai alazim alladhi hum fihi mukhtalifun. Habari gani hiyo? Uko utokeo la nini la Kiyama. Hata ikaja akatoa dalili chungu zima, basi mwisho akasema inna yawma alfasli kana miqata, hakika ndio hiyo. Baada ya kutokezea hapo na kutengua watu, imewekewa wakati wake. Waqaa na waqia, kila lilipotumika neno hili basi neno la kutisha katika aya mbalimbali kama ilivyokuja idha waqa'a alqawlu alayhim akhrajna alqawl, yani kiyama. Idha waqa'a alqawl, itapotokezea hilo kauli aliyosema Mwenyezi Mungu, ahadi aliyoweka, alaihim akhrajna lahum dabba min al-ard, tutamtoa mnyama kutoka chini ya ardhi, katika ardhi, tukallimuhum, ikiwasemeza, anna nasa kanu biayatina la yuqinun, kwamba watu walikuwa wakikataa kabisa ayati zetu. Naam. Na neno lingine fawaqa'a, waqia hiyo, fawaqa'a alhaqu wa batala ma kanu ya'malun, ikasimama haki, tabayyana alhaq, imebainika na ikatokezea kiyama. Na kwa hivyo kila linapotumika waqa katika Qur'ani jambo mukhifu lenye kutisha, isipokuwa aya moja tu, waman yakhruj min baitihi muhajiran, yule anayetoka nyumbani kwake akihajir, muhajiran ila Allah, alafu mtu huyu muhajiran ila Allah wa rasulihi, thumma yudrikuhu almautu, ikisha mauti yakamdiriki akafa njiani nayo katika hijra, faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Kwa hiyo ameangukia katika rehma za Mwenyezi Mungu, malipo yake atapata kwa Mwenyezi. Basi hiyo sehemu ambayo ilitajwa waqia kwamba ni jambo la kheri ndani yake, lakini yote vingine vitisho tu. Naam, idha waqa'at alwaqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, hakuna uongo katika kutokea kwa kiyama abadan. Alafu anasema khafidhatun rafi'a, khafidhatun rafi'a. Na maana khafidha Yani kushuka chini, kuteremsha kwa jambo lolote. Shay munkhafidh yani imeteremka, low, imekuja chini. Na rafia kinyume cha khafidha, chenye kumteremsha mtu heba yake, heshima yake, ukubwa wake, na rafia chenye kumuinua mtu. Inaona wangapi waliokuwa hali ya juu kabisa, walikuwa na vyeo na mali na pawa na kusema siku duniani, watakwenda huko hali wakiwa mukhafidha, wamedhalilishwa, wamefanywa wadogo kabisa, wanashindwa hata kuinua uso. Na wangapi walikuwa wanyonge na wakionewa katika hali ya udhalilifu kabisa duniani, watafika huko Mwenyezi Mungu atawainua. Kwa hivyo khafidhatun kitawateremsha watu na kuwafedhehesha. Nani? Liman yukadhibu biha bilwaqia, wenye kukadhibisha na kukanusha kutokea kwa kiyama, basi watakuwa khafidha, watateremshwa juu ya nguvu zao na kumiliki kila wanachokimiliki na kuwafanya watu watumwa na kuamrisha wanavyotaka wao na kuwakataza wasipate dini ya haki tokea Makureshi mpaka siku ya Kiyama. Kila aliyesimama kwa jeuri kubwa kwa kuzuia watu dini yao na kumwabudu Mwenyezi Mungu wa haki na kukataa kuna kiyama, alwaqia itatokezea kwa kila anayekataa. Na kwa hivyo itamfanya yeye ni khafidha siku hiyo, na hii jambo hii khafidha rafia siku hiyo, idha waqa'at alwaqi'a, ikishatokezea wangapi watadhalilishwa na wangapi watainuliwa juu. Khafidhatun rafia, hiyo ndio maana yake khafidhatun rafia. Naam. Kwa hivyo wanasema raf'atun haqiqia, binadamu yuko katika mateso, katika shida, katika tabu, katika maisha ya dunia, lakini hasa raf'atun haqiqia takunu yaum alqiyama, itakuwa siku ya kiyama. Baada nini? Baada al-ardh, baada kuwekwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hisabu. Naam. Na hapo ndio unapopata raha ya kusudio la Mwenyezi Mungu katika aya Anzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, tazama namna gani tumewafadhilisha watu na tukawapuuza wengine. Faddalna, hata tuwafadhilisha wengine tumewafadhilisha zaidi juu ya tafdhili ya wengineo. Faddalna ba'dahum ala ba'd, hiyo duniani hali hiyo, lakini walal akhira, na kwa hakika huko akhira, walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdhila, na kwa akhira daraja ziko mbalimbali na ubora unaboreshwa zaidi na kufadhilishwa zaidi huko. Kwa hivyo khafidhatun lilkuffar rafi'atun lilmu'minin. Tumeshapata ya tatu tayari, khafidhatun rafi'a. Idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha. Idha rujjatil ardu rajja wa bussat aljibalu bassa fakanat haba'an munbatha. Aya hizi tatu zinakwenda pamoja kwamba idha rujjat al-ardu, ardhi yote itakapo nini, itakapotetemeshwa, raja, mtetemesho wake huo mkubwa kabisa. Ndio maana sasa idha zulzilat al-ardu zilzalaha, idha rujjat al-ardu raja wa bussat al-jibal. Hapa rujjat raja, bussat bassa, itapotetemeshwa mtetemesho wake mkubwa, wabussa litakaposagwa sagwa msago mkubwa kabisa, milima, ardhi yote tetemeshwa, bila shaka milima haitaweza kuthibiti, itabakia nini? Itabakia kuyumba yumba na kuvunjika vunjika na kupasuka pasuka. Halafu ndio unapopigwa daka, mpigo mmoja mkubwa kabisa, halafu kageuka kama usufi, halafu kageuka kama nini, ukageuka kama vumbi. Hayo yote ni stages mbalimbali zimetajwa katika Qur'an kwamba jabali linatikiswa, ardhi inatetemeshwa, ilipokuwa thabiti inaregea, inanyoka.
Linaendeshwa na kuvunjwa na kupigwa na ikageuka kama usufi, nageuka alafu baadaye kama vumbi. Na hizi aya utaziona chungu zima, kama nilivyosema, ardhi kwanza taruju al-ardhu tuhdamu kulli shay, itavunjwa vunjwa kila kitu. Wabussat aljibal, na kuvurugwa na kusagwasagwa. Na kule katika Alhaqa tunasema wahumilat al-ardu waljibalu fadukkata dakkatan wahida, ikapigwa mpigo mmoja tu, mpigo mmoja kuvuruga kila kitu. Na katika sura Fadukka, katika sura Al-Fajr pia inasema nini? Wajaa rabbuka malaku safa safa, jia kabla yake inasema kalla idha dukkat al-ardu dakkan dakka, siku tulipopigwa ardhi mpigo mmoja, mpigo mkubwa kabisa. Akasoma alafu baadaye katika sura Zalzalat, yauma tarjufu al-ardu wal-jibal, itapotetemeshwa na kutikiswa ardhi wal jibal, wa kanat al-jibalu kathiban mahila, na litakuwa hilo jabali lenyewe kama tifutifu la mchanga, mahila. Hapo ndio katika kuvurugika vurugika zaidi. Halafu tena katika Al-Qari'a, watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, inakuwa jabali kama nini? Kama usufi uliotawanyika. Naam. Halafu tena tunakuja katika sura Taha, yasalunaka anil jibal wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa. Na hii maana nini? Kuvunja vunja, itavunjwa mvunjo mkubwa. Wayadharuha qa'an safsafa, itaachwa kwa hiyo ni sawa sawa, uwanja uliokaa sawa kabisa. La tara fiha iwajan wala amta, hutoona la iwaja mididimio, wala amta wala mwinuko, yote miinuko yote inakaa sawa sawa. Subhanallah. Kwa hivyo hii ndio jabali ambayo inakuwa kalihni almanfush. Halafu fakanat habaan, halafu huwa kama vumbi, munbatha, uliopeperushwa na ukatawanyika kila pahala. Munbatha, vumbi imetawanyika kila pahala kwa mpigo mkubwa. Hebu fikiri wewe mtu ukichukua jiwe jabali ukatoa pande la jiwe ukalivuruga kwa mashine yote, unaweza ukafanya kama unga mwepesi, mchanga ulikuwa mwepesi, lakini hata hivyo ukubwa wa kila chembe hauwezi kuwa na uzito wake mkubwa kuliko nini uzito wa hewa. Kwa hivyo haliruki, inabakia pale pale, lakini inavurugwa zaidi kuliko ule mchanga mwembamba kabisa unaojua wewe uliovunjwa kwenye jiwe, basi mpaka ukawa kama vumbi, kama al-ihn al-manfush, kama sufi kwa wepesi wake, na kama vumbi kwa wepesi wake, linapeperuka linatawanyika kila pahala. Hapo ndio unapata maana nini, fakanat habaan munbatha. Na kwa nini imepigwa mfano jabali kuvurugwa na kuvunjwa na kuwa wepesi na kutawanyika kama vumbi na nini? Kwa sababu katika kila binadamu haoni kitu kilichokuwa kikubwa cha madhubuti kilichokuwa thabit kwamba hakiwezi kung'oka kama jabali. Jabali autada waljibali autada, tumeweka jabali izuie ardhi isiwayumbishe yumbishe, antamida bihim, isiwayumbishe. Subhanallah. Na haya yote haya basi, hilo jabali unaliona hilo basi au milima, basi haya yote yatakuwa kama vumbi tu. Siku hiyo ndio siku ya Kiyama. Kwa hivyo aya hizi, aya sita hizi inakupa wasfa wa tukio la Kiyama, ambalo aya hizi, tukio hili ukiambatanisha na aya idha shamsu kuwirat wa idha samau fatarat wa idha samau shaqqat, na ukachukua aya nyinginezo katika sura nyingine Al-Haqa, ukichukua katika Al-Fajr, ukichukua katika sehemu mbalimbali, ukizikusanya hizi inakupa jigsaw puzzle yako, unaikamilisha picha ya ile ukubwa wa Kiyama. Anayetaka kuiona Kiyama Kama alivyosema Mtume saa salam, kwa macho yake kama unavyokiona itakavyotokezea, basi asome sura tatu hizi: idha shamsu kuwirat, idha samaa infatarat, idha samaa inshaqqat, na picha za kutosha za kukuelekeza kwenye kuweza ukafanya fikra ya namna gani kiama kilivyosimama. Na hizi ukiongezea aya hizi sita pia zinaongeza ongeza kutia rangi zake za ile picha kiama, huduth ya kiama namna gani kutokezea. Wallahi si jambo la maskhara, ni jambo la kutisha kweli. Fakanat habaan munbatha wa kuntum azwajan thalatha. Wa kuntum, na mlikuwa, lakini kwa sababu hichi kitendo kishakipanga Mwenyezi Mungu, mlikuwa kwa mujibu wa mpangilio wa Mwenyezi Mungu, kila kitu kwake, ahdathi zote zimeshapangwa na Mwenyezi Mungu bitartibu, kwa mpangilio. Kwa hivyo sisi tunapotafsiri tuelezee kwamba nini future time ilipokuja baadaye, wa kuntum azwajan thalatha, na hapo mtakapokuwa na mtapokuwa nini, namna tatu, three pairs. Azwaj, zoji ni pair, lakini hapa ileti maana pair, mtakuwa aina tatu. Wa kuntum azwajan thalatha, na mtapokuwa namna tatu. Namna gani hizo tatu? Anazielezea hapo. Fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama wasabiquna as-sabiqun. Hizo aina tatu, aina hizo tatu. Fa ashabul maimana wa ashabul mash'ama wasabiquna as-sabiqun. Fa ashab wa kuntum azwajan thalatha, mko aina tatu. Fa basi aina ya mwanzo ashabul maimana, watu wa nini? Watu wa kheri, watu wa kulia. Na neno yamin, tayamanu, tumia yamin sana kwa sababu imependekezwa kulia zaidi kwa jambo la kheri kuliko la shari. Hata vitendo vyetu vyote tumieni kulia. Mkianza kuvaa viatu vaeni mguu wa kulia, mkitia mkono kwa shati au kanzu mwanzo kwa mkono wa kulia, mkianza kusalimia watu wamekaa mwanzo mkono wa kulia. Tayamanu, fanyeni kila kitu kwa yamini. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amechagua yamini kwamba ni watu ambao wa kheri, wa ashabul yamini ma ashabul yamini, ambao kule inapotaja katika surati Al-Haqqa, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, yule ambaye atakayepewa kitabu chake cha amali zake kwa mkono wa kulia. Nyosha mkono, ukipewa na mbwa na buku napelekwa kabisa mkono wako wa kulia, unapokea daftari lako la amali zako. Ama man utiya kitabahu biyamini, hapo ndo anapofurahi. Fayaqulu, atasema ha atasema kwa furaha, tazameni, ha umqra'u kitabi, someni kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabi, nilikuwa na yakini nitapambana na hisabu yangu. Kwa hiyo nimejitayarisha kwa ajili ya kupokea mkono wa kulia. Nimewacha dunia yote pembeni nikashughulikia kutengeneza akhira yangu. Na kule akasema baada ya kutaja idha samaa shaqqat wa adhinat, wapasuka mbingu, wa adhinat rabbiha wa huqqat, wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat rabbiha wa huqqat, ya ayuha al-insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan, fanya jeuri zako mbele ya Mola wako, famulaqihi, utakumbana naye. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, atakayepewa mkono wa kulia kule utiya kitabahu biyamini anachukua tu hivi, lakini hapa imeelezwa fasawfa yuhasabu hisaban yasira, atakayepewa mkono wa kulia basi hesabu yake itakuwa nyepesi. Hiyo nyepesi atapoelezewa maasi yake aliyofanya mpaka anajua sasa yuko motoni, anakata tamaa. Halafu anaambiwa yote tumekusamehe, tumekunyamazia kimya, na leo tunakusamehe, na ingia peponi, chukua kitabu chako mkono wa kulia. Huyo ndio hisabu ni yasira hiyo. Wayanqalibu ila ahli masrura, anaelekea kwa watu wake akiwa mwenye furaha. Halafu ikataja ama man utiya kitabahu bishimalihi katika sura Haqa, na katika sura Inshaqat ama man utiya kitabahu waraa dhahrihi, kwa nyuma mgongo wake au kwa mkono wa kushoto. Kuna atakopokea hivi na atakopokea hivi. Hawa Ama man utiya kitaba bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabi, ya laitani singelipewa kitabu changu, walam adri ma hiya ma adri ma hisabia, wala ya laiti ingelikuwa nsijui hata hesabu yangu. Hakijamsaidia kitu, la ufalme wake wala mali yake. Hao ndio watakaokuwa khafidha, na yule alipoamini biamini hao watakuwa rafia, watakaonuliwa na hao watakaodhalilishwa. Subhanallah. Kwa hivyo hapa fa ashabul maimana, nakusudia watu watakaopokea vitabu vyao mkono wa kulia, nao ndio watu wa peponi. Na kama aya kadha zinavyosema kwamba mkono wa kulia ndio watu ni ashabul yamini, ma ashabul yamin, hao ndio ashabul maimana. Na tunaposoma kule la uqsimu bihadha albalad, halafu nasema katika surati albalad, tunaposoma chini katika surati albalad, thumma kana min alladhina amanu watawasaw bisabri watawasaw bilmarhama, wale walioamini na wakahusiana kusubiri na wakahusiana kuhurumiana, ulaika ashabul maimana, hao ndio watu wa nini? Watu wa upande wa kheri, upande wa peponi, hao wanaokwenda. Walladhina kafaru biayatina hum ashabu almash'ama, wale waliokufuru aya zetu na kuzikataa na kuzikanusha, hao ndio ashabul mash'ama, watu wa upande wa shari, upande wa motoni. Alaihim narun musada, hawa ndio moto uliofungiwa kabisa, hamna njia yote ya kupenya. Hao ndio watakaokuwa watu wa huko kabisa. Kwa hivyo hapa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'ama, watu wa mash'ama hawa, watu wa shari hawa, ma ashabul mash'ama. Halafu sabiquna sabiqun, hawa ndio aina bora ya watu. Na kadhalika ashabu hizo steji tatu zilizotajwa hapa, ukenda mwisho kabisa katika sura hii utaona kwamba zinataja fa amma man in kana min almuqarrabin, wale sabiquna sabiqun. Fa man kana min almuqarrabin, hao watakaokuwa nini? Watu wa steji ya mbele kabisa, muqarrabin sabiquna hawa. Faruhun wa raihanun wa jannatu naim. Naam, watu katika starehe kabisa, raha na mirihani na manukato mazuri mazuri na mabustani mazuri mazuri na neema chungu zima. Wa amma in kana min ashabil yamin, au wanaoingia peponi katika nini, wanakwenda katika economy na business ndogo sio katika watu wa royal na nini na first class huko juu. Hao min ashabil yamin fasalamun lak, amani itakuwa juu yako, uwe min ashabil yamin. Wa amma in kana min almukadhibin adh-dallin, wenye kukadhibisha na waliopotea hao, fanuzulun min hamim, hawa karamu yao itakuwa kwenye maji ya moto kabisa yenye kuchemka katika degrees kubwa kabisa huko. Watasliyatu jahim, na kuwaka motoni huko na kuunguzwa kwenye moto. Halafu taambiwa inna hadha lahu haqqul yaqin, hii ndio haki ya yakini uliyoikataa leo, unaona kwa ku experience yenyewe katika mwili wako sasa hivi. Jamani, sabih bismi rabbikal azim, jamani, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim. Tutakaa tena katika aina hizi tatu kwa darasa pili inshallah. Hadha wallahu a'lam.